Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Kwa majina naitwa Mzee wa Rupo. Angalia Sanga TV, endelea kusubscribe ndani ya Sanga TV. Mimi naangalia Sanga TV, endelea kunicheki mimi nikiwa ndani ya Sanga.
Tumeipeleka Azam Max na haijakwenda kwenye application ya Yanga, na zote hizo ni application. Kuifanya hii iwe rahisi kabisa, ndugu yangu, Azam TV ana haki za kimkataba ambazo amesaini na klabu ya Young Africans za kununua maudhui yote ya klabu ya Young Africans. Azam TV anayo haki ya kimkataba ambayo aliingia na klabu ya Young Africans ya kununua maudhui ya klabu ya Young Africans. Ukizungumza documentary unazungumza content, na content ndiyo maudhui. Kwa hiyo Azam TV anayo hiyo haki ya moja kwa moja ya kupata maudhui haya ya documentary hiyo. Kwa nini haijakwenda kwenye application ya Yanga? Hapa ziko phase, hata nikijumlisha pia na swali la Juma. Unapokwenda kulaunch kitu ziko phase, hata documentary zinaendelea huko duniani unazofuatilia ziko phase za kwenda kuireveal hiyo documentary yako, hata filamu pia. Phase ya kwanza tunaireveal kwenye cinema ambayo watu wataalikwa. Phase ya pili itakuwa ni pay per view kupitia Azam Max kama mdhamini wa maudhui ya klabu ya Young Africans. Baada ya hapo tutakwenda kuwatangazia phase nyingine. Na Juma, kwa kujibu swali lako, yako mawasiliano pia yanafanyika na vyombo vingine, platform nyingine kubwa zaidi za kidunia kwa ajili ya kwenda kuiuza documentary yetu. Lakini hapa kwa kuongezea, documentary ili iuze huko lazima uzingatie pia lugha. Kwa hiyo phase ya kwanza ni phase ambayo iko ndani ambayo itakuwa na subtitle ya English, lakini yako mataifa makubwa ambayo yenyewe yanazungumza lugha ya Kifaransa. Pia kuna utaratibu unaandaliwa kwa ajili tukifika kwenye phase hiyo na hao wakienda kwenye platform zao waweze kushuhudia nini ambacho Yanga walikiandaa na historia iliyowekwa kwa kutumia lugha hizo. Kwa hizo ndugu yangu, kwa swali lako la Azam nimekujibu vizuri, lakini pia nimechip in kwenye swali la Juma ambalo aliuliza kuhusu phase ambazo zitafuatia baada ya uzinduzi huu. Swali lako la pili lilikuwa linahusu udhamini. Hili ni kuombe ndugu yangu, kwa wakati mwingine tutafute tuzungumze, kwa sababu leo tunazungumza kuhusu uzinduzi wa documentary. Kama una swali lolote specific ambalo limejikita kuzungumza documentary ya Young Africans, tuko tayari kujibu, lakini maswala ambayo yanahusu wadhamini wa club iko platform yake nyingine ambayo tutakutana, tutakuja kulizungumza hilo. Liko swali lingine? Kama halipo, ndugu zangu, nishukuru sana kwa muda wenu na tutawaalika pia kwenye uzinduzi huu wa documentary yetu siku ya Jumatatu inshallah. Asanteni sana.